Hassan Mikazi ni katibu wa ABOOD Jogging, lakini pia nimeanza mazoezi hapa nikiwa na miezi 5 mpaka sasa. Wakati naanza mazoezi nilikuwa na kilo 81, lakini mpaka sasa na kilo 74. Na mazoezi yamenisaidia vitu vingi. Moja, imenifanya niwe active. Kabla ya mazoezi sometimes unafanya kazi ofisini unasinzia, lakini baada ya kuanza mazoezi naweza nikafanya kazi saa zote za kazi bila kuchoka. Lakini pia zile homa za mara kwa mara, uchovu ambao hauna ule ambao uchovu ambao unasema kwamba unakuwa na uchovu mtu bila sababu ya msingi unakuwa pia haupo. Lakini kupitia ABOOD Jogging pia nimeongeza marafiki, nimeongeza fursa mbalimbali, lakini pia inatufanya pia kutangaza vitu vingi ambavyo vinapatikana katika mkoa wetu wa Morogoro, kwa sababu kama ABOOD Jogging tumekuwa na tour mbalimbali, tumekuwa na movement nyingi za michezo. Kwa hiyo pia inatuunganisha sisi kama ABOOD Jogging, lakini pia kama wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nawakaribisha vijana, wazee, wakina mama, watu ambao wako ofisini, wafanyabiashara ambao mara nyingi sana wamekuwa na vitambi wakiamini kwamba kuwa na vitambi ni afya. Hapana, kwa waje mazoezini na wataona faida ya kufanya mazoezi.
Ni mwanakikundi wa ABOOD Jogging, nimejiunga na miezi kama mitatu. Mazoezi yamenisaidia kwa kiasi kubwa, kwani nimepungua uzito. Nilikuwa na kilo kama 85, lakini sasa hivi na kilo 72. Lakini pia mazoezi yanasaidia afya, yanafanya pia yanatusaidia kuwa na marafiki, tuwe na kama sasa hivi nimeongeza marafiki, nao marafiki wengi kwenye ABOOD Jogging. Kwa hiyo nawakaribisha hata ambao wanatamani kupungua au kushiriki na sisi katika mazoezi yetu ya ABOOD Jogging. Mazoezi yetu tunafanya uwanja wa shule ya msingi Msamvu siku za Jumanne, Jumatano, Alhamisi tunakuwa hapa NK ukumbini kwa ajili ya mazoezi ya aerobic. Ijumaa tunakuwa na mazoezi ya kukimbia. Kwa hiyo karibuni ABOOD Jogging. Asante.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kasela Masola Salamba, mwalimu wa mazoezi ABOOD Jogging Club. Chanzo kwamba mazoezi kwanza uyapende. Usifanye mazoezi kwa sababu mtu fulani anafanya mazoezi ni mwige. Maana mazoezi yatoke moyoni mwako. Mazoezi ni tiba. Mazoezi hujenga mwili na afya kwa ujumla, hususan magonjwa ya kisukari, malaria nyemelezi, kwamba unapofanya mazoezi unakuwa active, kwa sababu unaweza ukaamka mwili ukawa unauma, unajisikia uvivu uvivu, lakini ukifanya mazoezi unakuwa strong. Mazoezi inakuwaje? Mazoezi mtu anakuja, kuna rika tofauti, kuna wazee, kuna vijana, kuna wababu, kuna wabibi, lakini maumbile, yani mili inakuwa iko tofauti. Kwa hiyo mtu anakuja na mazoezi kwamba mimi nataka nitoe kitambi, mimi sina pumzi, mimi najiona mzito, basi tunamfanyisha mazoezi. Sasa basi, aina mazoezi, kwa mfano kuna mazoezi ya aerobic, mziki, kufuata ala mziki, unafanya mazoezi ile pale inachangamsha mwili, inakata kilo na unakuwa mwepesi. Kwa yule mtu ambaye anajiona kwamba wenzangu wameshafika stage hii hapa, mimi nikianza si nitakuwa najisikia aibu kwamba nitakosea, nitachekwa. Hapana, kukosea kwako ndio kujua kwamba utapoanza tutakuwa na dozi yako taratibu, tutakupunguza kilo, tutakufanyisha mazoezi jinsi unavyotaka.